Mwenyekiti katika kijiji cha Msomera wilayani Handeni mkoani Tanga amesimulia namna ambavyo huduma za kiafya pamoja na huduma mbalimbali za kijamii zilivyoimarika kwa kipindi cha mwaka mmoja katika eneo hilo kufuatia Wamasai pamoja na Watanzania waliokuwa wakiishi katika mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro kuhamishiwa na serikali katika eneo la Msomera mkoani Tanga, na kwa hivi sasa huduma mbalimbali zimeweza kuimarishwa katika eneo hilo. Aidha, mwenyekiti huyo ametoa wito kwa Watanzania wanaoishi katika mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro ambao bado hawajahamia katika eneo hilo kuhamia ili waweze kunufaika na miradi mbalimbali iliyowekezwa na serikali katika eneo hilo.
Naitwa Martin Oleikayo Paraketi. Mimi ni mwenyeji, mwenyekiti wa serikali ya kijiji hiki cha Msomera. Kwa hiyo wenzetu waliohamia kutoka Ngorongoro, mimi ndio niliyopokea na tunaishi vizuri. Bila shaka hata wao mkipata wawili watatu wataelezea hali halisi kwamba mabadiliko ni makubwa sana. Kwa mfano kijiji hiki tulikuwa tuna shule moja tu, shule ambayo ni shule ya msingi ambayo iko kitongoji cha Rukungu, ambayo pia ilikuwa haitoshelezi mahitaji kwa ajili ya wanafunzi. Lakini sasa hivi tuna zaidi ya shule hiyo moja, tuna shule mpya ambayo inaitwa shule ya msingi Samia Suluhu Hassan, ambayo watu wa kupitia mfuko wa mawasiliano UCSAF wamekuja kutujengea darasa la TEHAMA pale. Kwa hiyo wanafunzi wanasoma kompyuta. Lakini ukienda upande wa sekondari pia tuna sekondari na pia tumejengewa pia darasa la TEHAMA vile vile, darasa la kompyuta. Lakini ukienda upande wa afya tulikuwa na zahanati moja, lakini sasa hivi tuna kituo cha afya. Bila shaka mmeshaona ndio ile ile pale. Lakini pia ukienda upande wa barabara, hii barabara hii kupita hii barabara kwenda sehemu moja inaitwa Mkababu, ilikuwa ni shughuli, ilikuwa ni kazi unafikiria. Lakini sasa hivi yani ni lami tu, unaona ni hajamwagwa tu rangi nyeusi, lami nyeusi, lakini njia ni nzuri, barabara ni nyingi. Lakini hata pia umeme bado inaendelea kusambazwa. Nguzo nyingine zimeshapita maeneo mengi, wanaendelea sasa kutangaza nyaya na nini. Lakini hata upande wa maji serikali wamepiga kazi kubwa, maji inaendelea kusambazwa mpaka eneo la Mkababu na maeneo mengine. Lakini pia ukija upande wa mifugo tumeanzishiwa madarasa, mashamba darasa. Kwa hiyo tayari mwaka huu tulijaribu tulielimisha kupanda majani, namna ya kupanda majani na namna ya kuvuna mbegu na namna pia ya kukata majani. Hiyo zoezi tumeanza, majani imestawi vizuri, tumevuna mbegu, lakini pia tunaendelea kukata majani. Lakini vile vile kwa upande wa mifugo tumejengewa majosho 7 au majosho 6 mapya na kukarabatiwa josho moja la zamani la kijiji. Kwa hiyo jumla tuna majosho 7. Lakini vile vile serikali ya Mama Samia imetujengea mnada mmoja mkubwa wa kisasa la milioni 500 na nyumba pale pale. Lakini vile vile kupitia wizara hii ya mifugo inayosimamiwa na Mheshimiwa Ulega, tumejengewa kituo cha kukusanyia maziwa ndani ya kijiji cha Msomera tunayo. Na vile vile kwa upande wa usalama tuna kituo cha polisi. Mambo ni mengi. Kwa hiyo kwa kweli tunampongeza Mheshimiwa Rais, amefanya kazi kubwa na bado anaendelea kufanya, kwa sababu bado anaendelea kutusikiliza. Sisi ni watoto wake, amedhamiria kufanya kijiji kuwa kijiji cha mfano, na kweli tunamtegemea, tunamwamini, tunamuombea tu baraka ya Mungu.
Kilimo ni vipi?
Pia kwa upande wa kilimo kwa mwaka huu wale walioanza kulima wamebahatisha, japo mvua ilichanganya changanya. Mvua ilichanganya, lakini ardhi yetu inakubali kila aina ya mazao. Mhogo inakubali, mahindi inakubali. Kwa hiyo watu wamevuna waliowahi kupanda, lakini pia waliochelewa vile vile kama kawaida tu ya kilimo, kwa sababu kilimo inaendana na muda. Kwa hiyo watu wamevuna, waliobahatika kuwahi, lakini waliochelewa nao pia vile vile. Lakini asilimia fulani watu wamepanda mahindi, wamepata chakula.
Okay, hii posta kwa mtu ambaye afahamu inawasaidia kivipi?
Tunaendelea kutoa elimu watu wajue maana ya posta, kwa sababu kiukweli zamani mpaka ufuatie posta Handeni, lakini kulingana na teknolojia ilivyoongezeka, watu wanatumia simu, wanatumia njia za kutuma fedha kwa njia ya M-Pesa. Lakini hata njia hii pia tunaelimisha watu kwamba ukiwa na mzigo wako ukitaka kwenda Nairobi, hata nchi za nje anakwenda tu, hata kama kuna mzigo wako ambao unasafirishwa kutoka nje kupitia namba yako au namba ya kijiji au namba ya taasisi yoyote. Maana hii posta Tumewalika watu wote waweke pale wachukue masanduku yao, taasisi za dini, watu mpaka Mheshimiwa Rais ana sanduku lake pale, tumemwekea sanduku la posta pale 6.